Mmoja kati ya matrainer wakubwa Tanzania, mmoja kati ya watu ambao wamejichukulia jina kubwa Tanzania, na pia ni mmoja kati ya watu ambao wamekutana na watu wengi mashuhuri hapa Tanzania. Huyu jamaa anaitwa Denzel Trainer, mmoja kati ya watu ambao wanasifika vizuri kwa namna ambavyo yeye anafanya kazi yake vizuri. Ameshare baadhi ya video kadhaa kwenye mitandao ya kijamii na hizo pia ndio video ambazo zimevutia watu wengi kwa kile ambacho anakifanya. Ameshawahi kufanya kazi na baadhi ya watu mashuhuri kama wachezaji wa Yanga, wakina Aziz Ki, Pacome. Ukiona session zake namna ambavyo yeye anafanya nao kazi, unaweza kuelewa namna gani jamaa yuko vizuri kwenye kazi yake. Lakini kikubwa zaidi ni professional trainer wa rais mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete. Hili naweza nikakwambia vizuri kabisa kwa sababu jamaa kwanza kupata nafasi ya kufanya na Jakaya Mrisho Kikwete si kazi rahisi. Lakini kikubwa zaidi, mtu kama rais, kumbuka huyu jamaa alikuwa ni mwanajeshi, Jakaya. Sasa kumchukua mtu ambaye hakuwa mwanajeshi and then amtrain ni kitu ambacho kinaonekana kwamba ni kitu cha ziada, kwa sababu ilikuwa inawezekana mmoja kati ya walinzi wake na nini labda akamtrain na vitu kama hivyo, kwa sababu ni mtu ambaye analindwa, vitu kama hivyo. Lakini kumchukua Denzel Trainer na kumfanya kama official trainer wake katika mazoezi na familia yake, I mean, nikiwa namaanisha kwamba mkewe, yeye na watoto wake, ikiwa kwenye ikulu ndogo kule Msoga, basi sio kitu kidogo. Sasa umaarufu wake umemfanya afanye kazi na watu wengi mashuhuri, kina Ommy Dimpoz, lakini pia boss wa GSM mwenyewe. Kuna baadhi ya clip nyingi ambazo akiwa anamfundisha mazoezi akiwa na watoto wake. Sasa achana na hizo video ambazo sisi tunazitazamaga muda wote, kuna hizi video ambazo jamaa anashare kuhusu watu ambao wamepata stroke. Sometimes tunajua maradhi watu yanawakuta watu wengi tofauti tofauti. So kuna watu wamepata stroke, kuna wengine wanaumwa, kuna wengine wamenenepa sana, wanashindwa kutembea na vitu kama hivyo. Jamaa anashare namna ambavyo process inaanza, yani ile hatua ya kwanza kabisa, kipindi ambacho mtu anaanza kwenye training mpaka anamaliza the process, jamaa anakuonyesha nini matokeo yake baada ya mazoezi kufanyika. Kwa mfano, tuliona kuna video moja alishare mama mmoja ambaye alikuwa na kilo kama 170 hivi, which ye mwenyewe alikuwa hawezi kufanya mazoezi mpaka watoto wake wakaamua kumuita trainer na kumlipa pesa, hata mama mtu akawa hajui, and then wakamwelekeza aende nyumbani akaongea na bi mkubwa kwamba tayari nishalipwa and we have to start mazoezi. Sasa akaja akashare video ambayo baada ya mama kufanya mchakato wa mazoezi kwa muda mrefu, it means ni kwamba alikuwa anatuonyesha video wakiwa wanafanya day 1, day 2 na vitu kama hivyo, siku zinakwenda, mazoezi haya, mazoezi yale, it's hard, lakini mtu anaendelea anaendelea, and then tukaja kuona tofauti baada ya muda mrefu kidogo, kama takriban miezi miwili, mama amepunguza kama kilo 70 hivi, amekuwa ni kama kilo 101, actually ni kama kilo 69 70, which is so kitu cha kawaida kawaida. So watu wengi wametokea kumpenda, akawa anafanya pia anafanyisha watu mazoezi kwenye mitandao ya kijamii, means online, watu wengine wako nje wamependa kile ambacho anakifanya, lakini hiyo yote ni kwa sababu ya nguvu ya internet, nguvu ya mtandao, nguvu ya social media. Sasa kuna video ambayo ameiposti ikimwonyesha mama mmoja. Before kuhusu huyu mama, kulikuwa kuna mama ambaye pia naye alikuwa ameparalyze upande mmoja. Alikuwa ni mbaba ameparalyze upande mmoja, wakawa wanafanya mazoezi hivi na vile hivi na vile, and then mpaka jamaa akaja akawa sawa. So right now kuna mama pia anafanya naye mazoezi which ameparalyze nadhani upande wa chini. Hii imeteka hisia za watu wengi baada ya kuona mama kidogo toka aanze na alipofikia kuna matumaini kadhaa, kwa sababu ukitazama vizuri video za kwanza kabisa za huyu mama zikimwonyesha, alikuwa kwenye hali mbaya sana, hata mkono alikuwa hawezi kuinua, nguvu za miguu alikuwa yuko sawa, lakini ukitazama sasa hivi kile ambacho kinaonekana kwa lugha ya kidini ama kwa lugha ya Wakristo wanasema ni kama miujiza imetendeka kwa huyu mama baada ya kufanya mazoezi na nini, kutumia dawa kwa muda mrefu. Unamtazama vizuri kile ambacho kinaendelea sasa hivi, anaweza kufanya movement, anaweza kuinuka kidogo, viungo vinapata nguvu, anaweza kusukuma kitu kwa kutumia mguu wake, which upande wake wa chini wote uliparalyze na Kosa ile hali ya kuwajibika, kwa sababu upande wa chini ulikuwa hauna movement yoyote kwenye miguu yake. Sasa watu wengi wamependezwa na huu mwendelezo wa hizi video za huyu mama na huyu Denzel Trainer, kwa sababu kinachoendelea sasa hivi mama anaweza kufanya movement za kuinuka, anaweza kusukuma miguu yake, anaweza akajivuta mwenyewe kwa mikono yake, which imeleta matokeo mazuri, na watu wengi wakaanza kuongea kwamba we wish kwamba Tanzania tungepata matrainer kama hawa watano ama sita, basi mambo yangeenda sawa sana. Unashauriwa kufanya mazoezi pia. Unene ukizidi haipendezi kwa sababu madhara yake ni makubwa, lakini sometimes kuna wengine ambao wamepata magonjwa. Sometimes tusiforce sana madawa, tunaweza kufanya mazoezi pia mwili ukawa sawa. Hii ni moja kati ya video ambayo watu wengi wameizungumzia sana baada ya kuona matokeo mazuri kwa huyu mama kipindi ambacho anaanza mazoezi na mpaka sasa hivi hali ambayo inaendelea. Watu wengi wanasema kwamba angeanza kitambo basi kila kitu kingekaa sawa. Shukrani kwake huyu jamaa kwa sababu anafanya kazi nzuri na aendelee kufanya kazi nzuri, ndio maana mastaa wengi na watu wote maarufu ambao anafanya nao kazi bado anaendelea kufanya nao kazi kulingana na ule ubora ambao anaenda nao.